Sababu tumepata nafasi tumezitumia, kwa hiyo ni ishara nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa ligi.
Ulikuwa katika majeruhi kwa kipindi kirefu sana na tunavyoongea sasa hivi bado Djigui Diarra anaitumikia timu yake ya taifa. So far watu wamemisi Mshery. Kiwango unachokiona sasa hivi na jinsi ambavyo ulikuwa hapo awali, nafasi yako bado iko wazi?
Ya, nafasi bado ipo wazi kwa sababu kama ulivyosema nimetoka katika majeraha, kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda ili kurudi katika hali yangu ya kawaida, na namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo naiona nafasi yangu na nitapambana kuipambana nafasi yangu.
You can see for us was like a warm up for this tough fixtures that will come in. We still have missing all the players who play in the national team, but it was good for give opportunity everybody to starting to get ready. Some player play 60 minutes, some player 30 minutes. Some player who coming from a little bit injury, everything, and I think it's okay, it's good. Some youth player like Shehan, like Williams get opportunity as well to get experience, and I'm happy with that, and waiting for the player national team come and starting the season, like restarting the season like we finish.
Coach, back to work after the break that after Mapinduzi, and we have seen new signings that Yanga have signed this little season that it was there.
Yeah.
There will be 2 games after every 2 days. What do you think? Will it be possible for you to play under pressure, or it's just normal like other games?
Why under